Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akizindua bodi mpya ya wadhamini wa bohari ya dawa MSD jijini Dar es Salaam ametoa tahadhari kwa bodi hiyo na kufunguka mengi kwa kuyasema haya.
Bodi hili inabidi mliangalie. Gharama za usambazaji za dawa ni kubwa sana. Dr. Ntuli nadhani utakubaliana na mie. Ehe, kwa hiyo muangalie, hebu fanyeni cost analysis. Hivi na hii gharama hii nimeiona mwenyekiti, wakati tunasambaza chanjo za Uviko 19, tulipowapa MSD walisambaza kwa bilioni 5, wakasambaza dozi milioni 4. Walipoamua wenyewe mpango wa taifa wa chanjo kusambaza chanjo dozi milioni 11, walitumia milioni 100 kama na 60 hivi. Sasa justification iko wapi? MSD 5 billion, dozi milioni 4. Aliposambaza mpango wa taifa wa chanjo mwenyewe akafanya kama milioni 100. Sasa sijui, hebu liangalie, chukueni huu mfano wangu tu. Nendeni siku waiteni mpango wa taifa wa chanjo, wawaambie wao gharama zao ni nini, na MSD nao waseme gharama zao ni nini, lakini mwisho wa siku tunataka hii dawa ipatikane. Hizi bahati nzuri chanjo ni bure. Sasa hizi gharama kama ni dawa za kulipia, mwananchi analipia bei kubwa. Kwa tungetamani sana tukaona dawa zinapatikana kwa bei nafuu, ikiwemo kupunguza gharama zenu za usambazaji. Na mwenyekiti, kama mnavyojua, MSD hailipwi mishahara na serikali, mnajiendesha. Kwa ni jambo zuri, ni jambo zuri kwamba mishahara yenu mnajitafutia wenyewe. Na nikiangalia bajeti yenu na mkisambaza vizuri dawa wala hakuna shida. Sustainability, uendelevu upo. Lakini pia basi tusiweke gharama zile ambazo tunadhani zipo juu zaidi. Kuna kipindi wakati nimeingia wizarani alikuwa ananiambia waziri, nikichukua kopo moja nikipeleka dawa hata kama ni kopo moja Panadol nalipia 166,000. Hivi justification iko wapi? Umeenda Tanga pale, utaenda Ngamiani atalipa 166,000, utaenda Makorora 166,000, utaenda Duga 166,000. Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti, hili muangalie gharama za usambazaji wa dawa. Tunachotaka mpate mishahara na wala msipate mishahara mibaya, mpate mishahara tu mizuri, mpate posho nzuri, muweze kulipia, kufanyia magari, kununua magari, kufanya matengenezo, muwe na mafuta, muweke ulinzi, lakini tunaamini kwamba mnaweza mkaliangalia eneo hili. Na niseme poleni, MSD ni dude. Ni dude kwa sababu MSD tunazungumzia maisha ya watu. Naliita dude ni biashara. Hapa kuna biashara. Tunazungumzia biashara za watu. Na watu ikiwezekana wanapitiliza, wanataka wapate faida kubwa. Na nilikuwa nasoma soma katika biashara kubwa duniani zenye highest turnover, kwa Kiswahili faida kubwa, dawa na vifaa tiba imo ndani ya biashara tano. Biashara ya silaha haramu, biashara hii ya dawa vifaa tiba, na biashara ya tatu nimeisahau. Kwa hiyo nawapa pole kwa sababu it's about business here. Hii ni biashara, lakini wala nisiwatishe endapo mtatekeleza wajibu wenu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na mimi natamani sana MSD kuiona kule ambapo tunaenda, na kikubwa tutawapima, wala hakunaga longolongo. Dawa zipatikane, basi ndio kazi kubwa ambayo tunataka, kwamba nyie muisimamie management ya MSD kuhakikisha dawa, vifaa na vifaa tiba vinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya ngazi zote, kuanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda na hospitali za kitaifa na hospitali maalum. Kwa hilo ndio kubwa ambalo tunategemea mtaweza kulisimamia. Kuna tuhuma nyingi sana za rushwa ndani ya MSD. Na mkisoma ripoti mtaona. Kwa hiyo ni lazima pia tunaposema rais alivyoelekeza pia tulifumue. Tumeondoa wale wakuu wa idara, lakini ikiwezekana hata mbadilishe, kama kuna mtu ameshakaa miaka 20 ondoeni. Istuma, yani mtu ameshazoea. Kwa hiyo hata unajua hapa MSD unaweza ukasema ni mkurugenzi, lakini the way lilivyojifunga, samahani watumishi siwaogopesha, lakini ndio ukweli. Mpaka mtu yule Mdogo tu anayepokea barua naye anashiriki katika huo mchezo. Kwa hiyo na kazi kubwa. Rais aliposema tuifumue, tuifumue kweli. Mimi naiachia bodi, tunaamini mtatuletea mapendekezo ya jinsi gani tunaifumua MSD.